Tacha mwingine usi Maureen. Ukishika dread nataka kutest ujue ni nani.
Si.
Esi. Esther.
Eh.
Huyo ni Esther, Esi.
Mimi nilikuwa nataka kusurprise. He? Naona sasa umeanza kusema ni kina Esther, sijui kina Maureen.
Si unipatie surprise kwanza.
Surprise ni kofi.
Kile ambacho kwanza nitataka kujua hilo shamba liko wapi, wale ambao wanajua ni kina nani, na tutaangalia hata zile transactions za M-Pesa vile alikuwa anatuma pesa.
Hiyo hiyo.
Tutaangalia tushike yeye yule kijana tuweke ndani.
Na kuna ndugu yake bado yeye mwenye anamtetea sana.
Yule anamtetea hata yeye tutaweka ndani.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Sasa si mnajua Rose, Madam Rose from Qatar. Sasa ameibiwa pesa, ameibiwa gari imenunuliwa pesa yake, shamba imenunuliwa pesa yake, lakini hakuna document zozote amepewa. Nimeona unajua mafans wangu sana, najua mnanipenda na mimi nawapenda sana. Mmeniambia nisaidie Madam Rose aweze kupata vitu zake. Na mimi kuna fan moja hapo nakushukuru sana. Ni nani yule? Na kuonanga sijui ni Precious ama Joy. Nashukuru sana. Wewe umeniconnect na DCI na niko na yeye hapa hivi. Kama si wewe hatungekuwa na yeye pamoja hivi. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mimi nashukuru sana. Leo Madam Joy, naitwa Joy. Yeye ndiye venye nimekuelezea na yeye alikupigia akakuelezea. Ameniambia, si amekuelezea story na mimi nikakuelezea vile ukanipigia nikakuelezea story.
Ndio.
Lakini nimekutafuta sana. Huko unapatikana, huko unashika simu zangu. Yeah, lakini nashukuru umenipa muda wako.
Basi kwanza naomba usirekode hii mambo. Maneno ya serikali hataki kuwa recorded. But anyway, nitajua vile nitafanya maneno.
Juu wa mafans pia wanataka tu record yani.
Okay, nashukuru. Mimi naitwa DCI Richard Chibukizo Fuoneke na nitakusaidia.
Nashukuru.
Niambie matatizo.
Kuna venye nilikuwa nimekuelezea nje ya kamera, kuna madam amekuwa Qatar na alikuwa na msichana, alikuwa na kijana wanamuita husband, anaitwa Mike. Huyo kijana alikuwa anamtumia pesa, ana nyumba, alikuwa anaishi nyumba one bedroom. Huyo Mike anatumiwa 15,000 per month. Huyo mama alikuwa anamtumia kila mwezi, lazima mtumie 15,000. Na kuna pesa walikuwa wameidiana ya shamba. Yo bwanake akamwambia anunue shamba, kuna sehemu ameona shamba nzuri waweze kununua wajenge. Yeye akakusanya pesa nzuri akamtumia. Pesa akanunua. Sasa yeye alikuwa anatumia mahitaji ikihitajika, anatuma pesa. Akiomba hii anatuma pesa. Alikuwa sasa tuseme saizi ni kama anaona alikuwa anamtumia. Maana amerudi Kenya, huyo mama Madam Rose ana chochote kabisa. Yes, sasa pesa ambayo alikuwa anatuma shamba ambayo ilinunua hajaiona.
Ai, pole sana kwa maskini Rose kwa kufanyiwa hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo mambo ni mambo ambayo yanaweza fanya mtu afungwe. Lakini nitakusaidia. Nitakusaidia na huyo mama atapata haki yake. Na shamba litarudi, yetu tu ni kuendelea kufanya uchunguzi.
Nitashukuru kabisa.
Niko tayari kusaidia, lakini unajua mambo hayawezi kuwa sawa sawa kama hayatengenezwa, hata unaelewa.
Kweli kabisa.
So lazima ufanye mambo nami nitakusaidia kabisa. So ukija pale headquarters zetu Kiambu, tuko hapo kila wakati na mimi niko tayari bamba tu bamba.
Utanisaidia.
Nitakusaidia sana.
Juu wamenisukuma sana mafans ambao wana watch hizi video. Wameniambia sana. Tumefanya naye video, nikikuja ofisi nitakuonesha video zote tumefanya. Tumefanya episodes kama zaidi ya 5, 6.
Okay.
Mimi na Rose peke yake. Nimefika 6, 7. Hata zinaweza kufika 8 nadhani.
Okay.
Ndio.
So kile mimi nitakwambia ni kwamba unaona nilikuwa nakataa recording. So lazima utaongeza kakitu bwana. Kwa sababu unajua mambo lazima tujaribu kuficha mpaka tupate uchunguzi na huyo mama tumsaidie. Hata wewe ni mwanaume utaelewa bila mimi naeleza. So nimeona maneno yote, kila kitu itakuwa sawa sawa.
Kwa hivyo nikikuja ofisi itakuwa mambo itakuwa poa.
Ukikuja kwenye ofisi, hiyo namba ulinipigia nayo mimi nitakuwa tayari na tutaongea, tutamaliza kila kitu. So uko karibu wakati wowote ule.
Maana nimeona nikakusubiri tu mpaka wenye mnashuka kwa gari yako ndio nikakuja.
So uko karibu pale Kiambu.
Na nitakusaidia. Na hata huu wakati tu tutaendelea kuzungumza na mambo yote yatakuwa sawa sawa.
Maana hiyo story ni mingi. Shamba alisema amenunua mpaka gari. Anaona kuna wasichana wengi, huyo kijana kuna wasichana wengi. Sasa mahali tunamuulizia pesa, kila msichana anamwekea kuna pesa fulani.
Okay. Basi kile ambacho kwanza nitataka kujua hilo shamba liko wapi, wale ambao wanajua ni kina nani, na tutaangalia hata zile transactions za M-Pesa vile alikuwa anatuma pesa.
Hiyo hiyo.
Tutaangalia tushike yeye yule kijana tuweke ndani.
Na kuna ndugu yake bado yeye mwenye anamtetea sana.
Yule anamtetea hata yeye tutaweka ndani. Na tuangalie, tutadilo hata na Safaricom watusaidie kupata hizo transaction, tuone hizo pesa ni ngapi na tufanye uchunguzi kamili.
Kwa maana wasichana, kuna wasichana wengi, kuna mwingine anaitwa Lola, AC,
Mmoja anaitwa Lola,
mwingine AC, Maureen, Maureen wengine nitaangalia vizuri, nikikuja ofisi nitakupea majibu, lakini hiyo sawa hiyo.
Okay, ili
Alafu amenunua gari. Hiyo gari hatujajua iko wapi, hatujaiona vizuri. Shamba ndiye amenunua pia, hatujajua iko sehemu gani. Na huyo kijana anaitwa Mike.
Anaitwa Mike.
Sasa kwa YouTube mimi namjua anaitwa Mike Leakey. Mike M I C K.
Okay.
Leakey, Mike Smarter, Mike Smarter. Anaitwa Mike Smarter.
Okay.
Mike Smarter, Smart, Smarter.
Thank you.
Ndio. Na huyo ndugu yake anaitwa, ndio ndugu yake anaitwa Tony.
Tony. Okay.
Ndio.
Alafu kingine ningetaka kujua.
Mimi ni Johncena Silver.
Okay. Na huyo kijana ukiangalia anakaa wapi? Huyo Mike.
Anakanga chokaa.
Okay.
Chokaa. Sasa kuna nyumba tulienda tukampata ni hapo. Sasa nikikupeleka hiyo nyumba mimi nitakupeleka mpaka hapo.
So basi
hiyo namba yake ya simu acha nikupee kwanza uandike.
Okay, nipe namba yake ya simu ili tuendelee kufanya uchunguzi.
Namba yake ndio hii.
Kuna 07 34.
Usitaje, wataichukua.
Okay, thank you very much.
Chukua hii hapo, wataichukua.
Sawa. Nimechukua.
Ndio.
So hii tutaendelea kufanya uchunguzi na utaendelea kuwasiliana kwa mambo yote.
Ndio.
Nashukuru.
Kwa hivyo utanisaidia kabisa, au mama atapata haki yake.
Mimi nitakusaidia na mama atapata haki yake. Na huu uchunguzi utaendelea kufanya, na hata wewe kuwa karibu na mimi tufanye uchunguzi.
Mimi nitakushika mkono kabisa.
So So kile kiko ile recording iwe yako tu, usipeleke mahali.
na wewe usiniachilie.
Kwa sababu ni maneno ya uchunguzi, itaki recording kila mtu ajue. So nawe kile nimekuambia, sababu nimekueleza hii ni maneno ya serikali na lazima nitumie muda wangu wote. Umeona vile tumesimama hapa, nilikuwa naenda kwa shughuli zangu kwenye ofisi. So kile naomba hata wewe fanya kitu.
Sawa, acha nitakuona.
Utaniona.
Lazima nakuona, tukimaliza hii nitakuona.
Na usiniwekee kwa simu. Bana, sitaki kwa simu.
Nakupea tu cash.
Ulete cash.
M-Pesa hii mtoto ni M-Pesa nitoe.
Na ujue kuna ile kitu ambayo unaweza leta hata wewe unaharibu hii maneno ya mama anataka anakataa kusaidiwa. So enda kuna kitu
pia unataka uchukue pesa, unajua. Usikuwa unataka uchukue pesa juu ya kuchukua pesa. Juu nyinyi maskari mnapenda pesa. Sasa ndio nikupee ongo na unitoroke.
Sasa
unajua mimi sipendi hivyo.
Unajua ukiona vyaelea ujue vyaundwa. Basi ukikataa kutumia pesa haitakuwa sawa sawa.
Na unajua ukiniibia sasa si nitakuanika vibaya.
Unajua vile kuko hapa Kenya, kama muelewi nyinyi vijana, mtu anaweza uza shamba moja anafuata lingine. Basi hata huyo mama anaweza uza shamba na wewe unamsaidia, mnafuata shamba lingine.
Akishapata hiyo shamba, si ndio tunaiuza.
Kwa sasa chakula ili kiibe lazima kiwekwe maji. Basi chumvi na vitu vyote. Basi kwa sasa lazima moto ukuje. Huwezi sema sasa nitaleta moto chakula ikiiva. Hapana. Basi tafuteni moto, mnaelewa vile nasema. Na maneno itakuwa sawa sawa.
Sawa.
Okay.
Nashukuru sana mimi mafans wangu, umeona nimetia bidii, nimepata DCI. DCI Kiambu. Mimi nashukuru sana boss.
Karibu sana.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Na naamini utatusaidia Madam Rose asaidike.
So karibu sana. Advice yangu ni kwamba hebu chunguzi, mkae kimya kwa hiyo maneno tumeongea. Na ili witness isipotee. Naomba iwe siri mpaka tumalize uchunguzi wetu. Hata huyo kijana asijue anafuatwa, isijulikane mambo kama hayo. Kijana asijue, yoyote asijue, hata wao umemtajia ndugu zake.
Hiyo maneno iwe kwenye siri.
Iwe siri.
Ili tuweze kumsaidia mama.
Mimi nashukuru. Mama simekwambia anaitwa Madam Rose.
Anaitwa Madam Rose.
Alikuwa Qatar. Ndio mafans wameniambia sana nijaribu sana nimsaidie mama.
Na huyo Madam Rose namuona ni madam mzuri sana. Na nikiangalia ni kama hiyo maneno anaweza kuwa amenyanyaswa.
Amenyanyaswa kabisa.
So vile umeniambia hiyo mambo ni kama nimeisikia kidogo kidogo, nimeona namba yako ukijaribu kunipigia.
Nikakutumia message.
Naye unajua sisi askari hatuwezi rudisha.
Na hukunijibu.
Hatuwezi rudisha bwana. Na sisi ni wakubwa bwana. Unajua kurudisha message hivi hivi hata mtu mwingine hawezi kuja umfuatilie kesi yake. So lakini sasa hivi nikifuata kesi hata mafani watakuja kunitafuta na maneno itakuwa sawa sawa.
Kweli kabisa.
Kikweli kabisa. So nitasaidia huyo mama na shamba lake litarudi.
Sawa. Nitaongea na Madam ni Joy mwenye aliniconnect kwako, nimwambie nimeshukuru sana.
Okay.
Nitamwambia vitu zingine azidi kukuongelesha pia.
Okay. Alafu sasa huyo madam huyu Joy ni mzuri sana na pia ni rafiki yangu. Na tutatafuta nafasi tuongee zaidi, naona anajua kunitafutia wateja.
Kweli kabisa.
So nitamtafuta. Na ukiangalia mimi ni DCI kijana bwana, sijaoa bwana. Sijaoa bwana.
Uko single?
Mimi niko single bwana. Enjoy, maneno itakuwa mzuri, unaona sasa.
Kweli kabisa.
Wewe wacha kijana, wacha hii maneno ikae. Tutazungumza ukija ofisini.
Sawa. Nashukuru.
Sawa, thank you very much.
Haya.
Hakuna hata chai bwana.
Naongea bado.
No problem, sawa.
Namaliza tunaongea.
Thank you, thank you.
Lazima. Unaona uko na dinga. Sawa.
Sisi ni wakubwa bwana.
Sawa, watu wangu, make sure umesubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida. Unaona tunafuatilia zaidi. Nawapenda sana na hebu comment hapo chini mwambie, mtuambie mnataka kufanya nini. Alafu kama nimefanya makosa mniambie. Mwenye ako nyuma ya kamera Lamonike. Unajua kawaida yake?